Naam, suala jingine ambalo kwa leo litakuwa la mwisho na nawatakieni radhi kwa vile limechukua kumbe muda mrefu katika kuzungumzia kadhia ya Makadiani. Inshallah wiki ijayo nitazungumza kwa ufupi baadhi ya yanayowahusu, halafu tutaendelea na majawabu ya masuala yaliyobakia. Kwa hivyo kwa leo suala hili inshallah litakuwa la mwisho. Muulizaji anasema kuna jamaa amefariki na ameacha wake wawili na watoto wengi. Mmoja kati ya watoto kafanya jarima, yani kosa la jinai kubwa, na kawekwa jela nje ya Omani. Imefika wakati ya kugawa urithi, na yule aliyoko jela kaendewa na ndugu zake ili atie saini makaratasi, na amekataa, si mara moja tu, bali kaendewa tena na kakataa vile vile kutia sahihi makaratasi, na huku ugawaji wa urithi unacheleweshwa kwa ajili yake. Je, haiwezekani mahakama kuchukua hatua za ugawaji wa urithi bila ya saini ya mtu huyo mmoja? Jawabu ni kwamba mara nyingi katika masuala ya mirathi mahakama hutaka kuwajua warithi wote wanaohusika, na hutoa kwa mfano karatasi za namna hiyo ambazo zinaambiwa ni za hasr alwaratha, yani kuwaonesha warithi wote wanaohusika na mirathi ile. Kwa hivyo inatiwa sahihi ili kuhakikisha kwamba hawa tu ndio ambao wanahusika na urithi huu, si wengine. Kwa hivyo wale ambao watu wa karibu hutakiwa watie saini kwamba wote wanashuhudia kwamba hakuna mrithi mwingine zaidi ya hao waliotajwa. Pengine hizi ndizo ambazo zinakusudiwa ili mahakama ianze hatua za kugawa urithi huo. Lakini pamoja na hayo, ikiwa kadhia imesimama kwa vile saini haikupatikana, basi bila shaka mahakama inaweza kuwa ina hatua nyingine inaweza ikazifanya kwa ajili ya kushughulikia ugawaji wa mirathi hii. Inalopasa wao warejee mahakamani wakaeleze yani hayo ambayo ameyataja muulizaji hapa, na bila shaka mahakama watakuwa na hatua nyinginezo wanaweza kuzichukua ili kuhakikisha wengine wanapata haki zao, japo kwa kutengewa sehemu ya yule ambaye amebakia bila kutia saini. Kwa hivyo jambo la kiugomvi au lilokuwa lina tofauti baina ya wahusika katika mambo ya mali na mfano wake linaamuliwa mahakamani. Kadhi ndiye atakuwa na uamuzi wa mwisho juu ya hilo, wanapaswa warejee kwake. Wallahu a'lam wa huwa almuwaffiqu lilkhair. Kwa hivyo tutatosheka na haya kwa leo kama tulivyosema, mpaka wiki ijayo biidhnillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.